Habari rafiki, tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema tena siku ya leo tuweze kuwa na kipindi kizuri cha kutafakari mambo mawili matatu kuhusu Biblia. Mbele yetu tuna kipindi pendwa kabisa, kipindi kizuri, kipindi cha baraka, kipindi cha kutafakari kuhusiana na wahusika wa Biblia. Biblia ni neno la Mungu kwa sisi wa Kristo tunaamini hivyo na neno la Mungu hili limebeba habari mbalimbali, limebeba taarifa tofauti tofauti kuhusiana na watu tofauti tofauti, jinsi walivyoishi maisha yao juu ya uso wa nchi na vile vile jinsi walivyotembea na Mungu. Na haikuandikwa tu kama historia, haikuandikwa tu kama burudani, haikuandikwa tu kama habari za kusimuliana, kujifurahisha. Zimeandikwa kwa lengo la kutufundisha na kutupa hekima na ufahamu wa jinsi ya kuenenda ili nasi tuweze kushinda. Basi bila kuwa na mambo mengi, ni mimi Madam Joyce ninakuletea kipindi hiki kizuri cha wahusika wa Biblia. Basi moja kwa moja twende katika kitabu chetu cha kwanza ambacho kinaitwa Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo kimejaa wahusika wengi sana, wameongelewa kwa upana, lakini kuna wahusika wakuu kabisa, wale wa kwanza ambao walikuwa ndo fungua dimba. Tunaenda leo kuwasoma na kuwatafakari kwamba walienendaje. Je, Biblia inasema nini kuwahusu? Moja kwa moja tuende katika kitabu chetu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wetu ule wa 28 hadi 29. Biblia inasema kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Tumeanza ule mstari wa 26 tafadhali. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi, ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Amazing. Tunaona kwamba Mungu katika kumuumba mwanadamu yule wa kwanza aliumba mtu mume na mke, aliumba mwanamume na mwanamke, aliwaumba. Kwa hiyo wahusika wetu wa kwanza kabisa katika Biblia hii walikuwa mwanaume na mwanamke ambao wanajulikana kabisa kwamba ni Adamu na Eva, mama yetu kipenzi. Lakini tunajifunza nini kuhusu watu hao? Kwanza tunaona jinsi ambavyo Mungu hakukurupuka tu kuumba Adamu na Eva, hakukurupuka tu kuumba mwanamke na mwanaume. Tunaona kumbe Mungu ni wa mipango bwana, hakurupuki, ni wa mipango. Yaani hakuchukua Adamu na Eva akawarusha tu hapa duniani kama kifurushi. Hawajui pa kuanzia wala pa kuishia, hawajui a wala che. Akasema haya, anza kupiga maisha. Never. Mungu aliandaa. Tukianzia sura ile ya kwanza tunaona tu Mungu akaumba mbingu na nchi, Mungu akaumba sijui nini, Mungu akaumba hiki, Mungu akaumba hiki, Mungu akaumba miti, Mungu akaumba miche ya matunda, Mungu. Kumbe vyote hivi Mungu alikuwa anaandaa kwa ajili ya mtu mume na mke ambao anakuja kupiga maisha. Leo hii ni kichekesho. Unaweza kuta mtu anapanga kuzaa watoto hata hajajipanga, hata ana familia, yaani hata hana mazingira mazuri, lakini afyatua watoto asubuhi na jioni, anasema wanakuja na riziki bwana, kila mtu na riziki yake lakini sio Mungu. Mungu ni wa mipango. Akasema akaumba mbingu, akaumba nchi, akaumba hiki, akaumba hiki. Baadaye sasa akasema na tumfanye mtu, baada ya kuwa ameshaandaa mazingira. Kwa hiyo tunaona kwamba alivyomfanya mtu Akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. My dear, he, utalima hewa, utatunza hewa? Mungu aliandaa vitu, alafu baadaye ndo akamweka mwanamke na mwanaume walime na kutunza. Leo hii watu unazaa mtoto unambwaga juu ya uso wa nchi hapa, hana mbele wala nyuma, mnaambia anza kuchakalika. Anaanzia wapi? Anaishia wapi ndugu yangu, eh? Mtoto hata kula ya shida, mtoto vaa ya shida, mahali pa kulala hapajulikani, mazingira ni tete kila mahali, lakini amebwagwa hapo katikati ya uso wa nchi, anaambia pambana. Sio Mungu, sio Mungu. Mungu aliandaa kila kitu, ndipo akamleta mwanamke na mwanaume, akamwambia shughuli hii hapo. Na kitu cha kufurahisha zaidi, tunaona kwamba Mungu akawaambia kabisa, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, eh? Alafu akawabarikia, unaona, akawabarikia, akawapa mamlaka ya kutawala na kumiliki kila kitu. Maana anasema ndege wa angani, samaki wa baharini, kila kitambacho juu ya uso wa nchi. Sasa kwa akili yangu mimi ninavyojua kwenda resi, yani hapo nimeenda mbali kweli. Yaani ndege wa angani mwenzenu sijaishia tu kwenye ndege wa angani. Nimewafikiria hadi zile Boeing mia ngapi na ngapi zinazoruka kule juu zilizotengenezwa na umeme. Nikasema yes, hao nao ni ndege wa angani ambao